Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه وبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. أما بعد، والصلاة والسلام على البشير النذير سراج المنير محمد المصطفى صلى الله عليه wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ndugu zangu katika iman, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu waumini, wapenzi watazamaji wa channel ya Nour Almustafa Online, biidhnillahi alkarim, siku yetu ya leo kwa muda mchache huu tutazungumzia suala zima au umuhimu mzima wa i'tikaf. Ndugu zangu katika iman, i'tikaf ni kitu muhimu sana na ni sunna adhim na ni jambo ambalo linatakiwa kana kwa kila muumini. Kuanzia salafu saleh walifanya haya pamoja na wanawake waliokuwa wema, ummahatul mu'minin waliyafanya haya, sambamba na kigezo chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kukaa i'tikafu. Katika riwaya nyingi sana ambayo zinaonyesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika siku za Ramadhani akikaa i'tikaf, hasa ashrul awakhir min Ramadhan, siku za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haina maana kwamba watu wakaa i'tikaf kumi la mwisho tu. I'tikaf ni kitu muhimu sana, kwa sababu unajifunga wewe na Mola wako, unakaa msikitini na ule usingizi wako unakuwa ni ibada kama unasinzia mle ndani, na kama unakaa unaleta tasbihi, basi unapata ujira na fadhila nyingi zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika suala ya itikaf, kwa hadithi ambayo amepokea Ibn Umar radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana ya'takifu min ashr awakhir min Ramadhan, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakaa itikaf katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hadithi hii tunapata istifada kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya ibada siku zote, lakini hasa hasa inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan alikuwa anajifunga mkaja, alikuwa anafunga kibwebe zaidi katika kufanya ibada. Suala zima la umuhimu wa kukaa itikafu msikitini kwa kufanya ibadati mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi nyingine ambayo amepokea Bibi Aisha radhiallahu anha, anasema Mtume SAW sallam kana ya'takifu min ashri awakhir min Ramadhan hatta tawaffahu Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakaa msikitini itikaf mpaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipomchukua, yani alipofariki, kwa maana kwamba, lakini baada ya kufariki kana ya'takifu azwajihi, alikuwa wanakaa itikafu wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inaonyesha kwamba itikafu si kwa wanaume tu, hata kwa wanawake pia kuna umuhimu wa kukaa itikafu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Mi'raj, basi katika pita pita zake akaonyeshwa sehemu, akapita akakuta wanawake wengi sana, kwa kuonyesha alipouliza akaambiwa hawa ni wanawake ambao wamemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakifanya madhambi, kwa kuonyesha kuna umuhimu wa wanawake kufanya ibada na kutoa sadaka kwa wingi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuweza kupunguza dhambi zao. Ndugu zangu katika imani, kwa haya machache tuliyozungumza, kwa maana kwamba tujitahidini insha Allah katika ashrul awakhir min Ramadhan kukaa itikafu msikitini na kuleta istighfar na kumuomba kheri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri zake zote insha Allah, na atujalie wale ambao miongoni mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ikijidiki Ramadhani tuwe tumefutua madhambi yote insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.